Siku chache tu kufuatia agizo la kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuitisha maandamano kote nchini, kaunti ya Bungoma imeshuhudia hali tulivu mno, huku kaunti komanda wa Bungoma Francis Kooli akifanya ziara na wafanyabiashara mjini Bungoma na kaunti commissioner Thomas Sankei akiwa afisini mwake.
Very, very, very.
Wamehakikishia usalama wa kutosha wafanyabiashara hao katika mji huu wa Bungoma.
Sisi kama wakaazi wa Bungoma na wanausalama wa Bungoma, kaunti yetu imekuwa na amani na amani imekuwa na wananchi wenyewe. Na ile kitu tunafanya sisi ni kusimama na wananchi, kuhakikisha wananchi wanaendelea na mipango yao ya kawaida. Kama ni watoto kwenda shule, waende shule. Wafanyabiashara waendelee na biashara zao. Kama vile wanavyoona hapa hivi, mtaona kwamba wananchi wa Bungoma wameweka amani kipaumbele.
Maandamano inahatarisha biashara, inahatarisha maisha. Ukiangalia sehemu zile ambazo zimehusika na maandamano, naona biashara hazifunguliwi, watu siku hiyo wanakosa ajira. Maandamano hayana manufaa yoyote, hasa yakiendelea kufanywa kwa kama vile tunaona kwingine. Ni hatari, ni inasumbua watu, haina manufaa yoyote.
Akizungumza nasi akiwa kwenye ziara na wafanyabiashara mjini Bungoma, amesema kuwa siri ya kaunti ya Bungoma kuwa tulivu hadi sasa ni kuwa watu hawa wanajuana wao kwa wao, jambo ambalo ni vigumu mno mtu kujitokeza na kusababisha uharibifu wa mali.
Hii Bungoma ni kidogo, ni ndogo sana. Vijana wanajuana, wananchi wanajua. Ikiwa hapa itakuwa ngumu kustaki mtu na haitakuwa ngumu kutafuta yule aliyeharibu mali ya watu. Kwa hivyo onyo langu ni kwamba sura ile iko hapa yote tunajua wao na tunajuana kwa majina. Ikiwa wewe utaharibu hii chakula hii mama hako hapa, huyo mama wakati atasema tu ni huyu aliyeharibu mambo yangu, si ni mambo na maandamano tena, ni wewe na huyo mama na chakula yake.
Aidha, wafanyabiashara hao wa soko hili la Bungoma hawakusita kutoa hisia zao kutokana na utulivu unaoshuhudiwa katika kaunti hii, jambo ambalo wamejivunia kama wafanyabiashara.
Tunaambia hao wenzetu wenye wako hii Bungoma County yetu wasiogope, sisi town bado tunafungua tu kazi yetu kama kila siku.
Hapa Bungoma tuna amani, hatuoni vurugu yoyote, kila mahali kumetulia. Kama ni biashara tunaendelea kama kawaida.
Ninashukuru kwa viongozi wetu pia kutupa mwelekeo mzuri ya kwamba sisi kama Western hatuna mgomo na tumeitikia na tukakubali.
Yote 9 10 ni kuwa
Ukiona sehemu zingine za nchi kuna wale wamepoteza maisha yao, kuna wale wameanguka wakikimbia, kuna manyumba yamechomwa, kuna magari yamechomwa. Afadhali tuzuie janga kuliko kabla haijatokea.
Sunny Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.